Akizungumza katika ziara ya kuangalia nyumba hizo, mwakilishi wa jimbo la Chaani Mheshimiwa Nadir Abdul Latifu amewataka wananchi hao kuhama katika maeneo hatarishi ili kujiepusha na matatizo, kwani mvua zinaendelea kunyesha.
Wito wangu kwa wananchi wetu wa jimbo la Chaani wawe makini, kama kuna sehemu ambazo wanahisi siku za mvua zinaleta madhara, basi wajitahidi wasikae katika maeneo yale na badala yake wakae katika mazingira mazuri. Lakini mimi kama mwakilishi wa jimbo la Chaani kushirikiana na waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha, tumekuja kwanza maeneo yote haya kuwapa pole wananchi wetu wastahamili, ndio mitihani, lakini vile vile tutaangalia kadri ya uwezekanavyo Mwenyezi Mungu atakapotujalia kuweza kuwasaidia kwa njia yote ile kwa mujibu wa maafa waliyopata.
Madiwani wa wadi ya Kinyasini na Chaani Twaha Haji na Haji Kidawa wamesema kwa kushirikiana na serikali ya wilaya tayari wameshachukua juhudi za kuwahifadhi wananchi waliopata maafa hayo katika sehemu salama ili kuendelea na harakati zao za maisha.
Mimi ningewaomba tu kwamba wanajamii na waliotuzunguka ndani ya Kinyasini, basi wakiona kwamba kuna athari ya maji inatokea, usingoje mpaka kuja kufumua maji usiku, isipokuwa watafanya mipango kwamba waegeshane kwanza nyumba jirani, wasingoje mpaka viongozi wanafika hapa ndio tunakuja tunaokoa majeruhi. Waondoke kabla pengine mvua hizi hazijaanza kutoa maafa.
Tumekuja kuwafariji tangu jana na leo na kuratibu zile sehemu ambazo zimepata maafa. Baadaye tufuate taratibu kwa mujibu wa taratibu zetu zilivyo, kwanza kupita kamati ya maafa ya wilaya na ya mkoa, na sisi kama uongozi wa jimbo tutizama nini tufanye kwa mujibu wa nguvu zetu na uwezo wetu tuliokuwa nao.
Baadhi ya wananchi walioathirika na mvua hizo wameeleza kufarijika na hatua iliyochukuliwa na viongozi wao kwa kuwasaidia.
Na wengineo katika nyumba zao kama hivyo hazikaliki kwa kidogo, kuna mnyevu wa maji. So kila sadi yoyote yule mnyevu anao tu chini, na maji kidogo yanatoka chini kidogo.
Nikiripoti Fatma Fum, ZBC.